Sasa nyinyi katika siasa ya pwani ni Owen Baya ni nani? Ama Asha Jumwa ni upi? Ana cheo gani katika chama chake ambacho anaweza kusema amekuja kusambaratisha? Hawa ni watu wako na matatizo. Sisi tumehakikisha watu wameenda wengi kule kwa ule mkutano ili kwenda kuchukua ile pesa kidogo wameleta itusaidie kununua mbegu ili watu waweze kupanda. Hatukwenda kusikiza sera yoyote kwao. Na kama utafuatilia siasa ya Kilifi vizuri, utaona kwamba ni ODM ambayo ni imara zaidi, kwa sababu wale wengine kufikia sasa hawana hata waniaji viti katika sehemu yao. Kama ile chama inaitwa sijui ya UDA, sijui wanahitaji bottom up party. Sijasikia kama wako na candidates hapa Kilifi, hawana MCAs. Hata ni Jaribuni peke yake ndio wana MCA mmoja, yule alikuwa mbunge. Sasa kama mtu alikuwa mbunge atafuta MCA, unaweza kuwa kufikiri ni mtu serious mpaka mkuongee lugha kama hiyo, sema umemaliza chama. Kwa hivyo hakuna shida yoyote. ODM we are relaxing. There's nobody who will even entertain such characters. Wale ni watu wale ni curtain raisers, lakini sisi ndio wenyewe. Unajua ukienda kwa ngoma kuna wale watu hurauka pale kwenda gonga gonga ngoma. Kwa hivyo wale wanajaribu kujifundisha kutingisa, wanafikiri wanatingisa mbuyu, lakini kule nyuma tu ndo kunatingika. Kwa hivyo si mbuyu kwa wanatingishwa. Kwa hivyo mimi nataka niwajulishe kwamba ODM iko vizuri. Ni ODM peke yake ndio itakuwa na kura za mchujo hapa Kilifi kwa sababu iko na wagombezi wengi zaidi. Lakini vile vyama vingine viko na matatizo hata leo kutafuta candidates. Wajua ukishikana Ruto ukipata kula pesa nyingi, wanataja ODM kidogo. Useme ODM ni mbaya hata kama ni nzuri. Kwa sababu hata Asha Jumwa sasa alialia ni commissioner kwa sababu ODM. Sisi tulisema tunamwacha kidogo kwa sababu ni mwanamke. Angalau apate mapeni ajenge kijumba kidogo, tukimwangusha apate mahali anaweza tulia, kwa sababu kama tungemtoa angeuza ile nyumba yake pale Kakuyuni. Lakini tukawa tusifanye hivyo kama ODM. Kwa hivyo sisi tunampenda na atulie, hawezi pata kitu kingine. Watu wawili kwa amepatwa kafurushi waje lazima pia wamchekecheke wapate kafurushi. Sababu kama Ruto angekuwa na nguvu, na hapa Kilifi tuko na wabunge 7, maseneta wawili, tuko na gavana, tuko na naibu gavana, angalau angekuwa na nusu yake akasema kwamba tumeiteka nyara Kilifi. Lakini ukaona sisi tunafanya kazi nzuri huku wale wanapiga kelele, jua wale wameleta mapeni, wametuletea pesa ya sikukuu na sisi tunashukuru sana. Lakini hakuna kitu yote itafanyika kwa UDA. Na naweza kuhakikishia kwamba uchaguzi ujao Kilifi hawatapata hata MCA hapa. Wale watu wanajiita sijui Kapaa, wale watu wanajiita UDA, hata MCA mmoja hawatapata. Utaona kwamba ni ODM ndo watakuwa MCAs hapa. Utaona ni ODM itakuwa MPs, the senator, women rep, hata governor atatoka ODM. Hata nyinyi mtaona vile itakuwa. Kwa hivyo msibabaishwe na watu. Nataka niwaambie wanachama wa ODM, wakitembea watembee kifua mbele, waimbe chama, wawe na furaha zaidi. Wale wengine wote wako kule kwengine, wale ni watu ambao walijifundisha huku kwetu, wakafikiri wametosha, wakajaribu kutoka kuangalia hali ya anga, lakini ni mbaya. Kwa hivyo wanatarajia kurudi wakati wowote.